Ndugu zangu wanahabari, habari zenu za mchana. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kuwashukuru kwa kujumuika nami katika press conference ya leo. Wiki hii habari kubwa inayohusiana na China kwa nchi yetu ni ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, siku ya Alhamisi tarehe 27 Oktoba, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Xi Jinping, amemwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kufanya ziara ya kitaifa nchini China kuanzia tarehe 2 hadi 4 Novemba mwaka huu. Ndugu wanahabari, mwaliko huu wa rais wetu kufanya ziara nchini China katika kipindi hiki ni ishara kubwa ya uzito wa mahusiano ya kidugu na kihistoria yaliyopo baina ya nchi zetu mbili ambayo yamedumu kwa miaka 58 baada ya mataifa ya Tanganyika na Zanzibar kuungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya hapo, China ilikuwa na mahusiano ya kidiplomasia na iliyokuwa Tanganyika ambayo yalianza tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na pia ilikuwa na mahusiano na Zanzibar kuanzia tarehe 11 Disemba mwaka 1963. Katika kipindi chote hiki, nchi zetu mbili zimekuwa na urafiki wa majira yote katika dhiki na faraja. Taifa la China kabla halijawa na nguvu kubwa ya kiuchumi kama inavyofahamika hivi sasa, lilisaidia sana nchi yetu katika nyanja mbalimbali. Wazee wetu wa zamani wana kumbukumbu nzuri jinsi China ilivyosaidia nchi yetu katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Vile vile, wazee wetu wa zamani wana kumbukumbu ya miradi mikubwa ambayo China ilitusaidia kutekeleza kama vile ujenzi wa reli ya Tazara ambayo ilikuwa na urefu wa kilomita 1860. Mradi huu wa Tazara ulikuwa ni msaada mkubwa wa kwanza kutolewa na China kwa taifa la nje. Tena waliutoa wakiwa na wao wana shida na umaskini. Hadi leo Tazara ni mradi unaobeba ishara ya mahusiano kati ya Tanzania na China na bara la Afrika na China. Mbali na Tazara, China ilisaidia nchi yetu katika ujenzi wa miradi mingine mingi yenye lengo la kuifanya nchi yetu ijitegemee. Na walifanya hivi kwa dhati kabisa. Kwa mfano, katika jitihada za nchi yetu kujitegemea katika uzalishaji wa chakula, Wachina walituunga mkono kwa kutusaidia kuanzisha miradi ya kuzalisha mpunga kule Mbarali na Ruvuma na Ruvu. Aidha, katika jitihada za nchi yetu kukidhi mahitaji ya sukari, kwa sababu sukari ndio bidhaa ambayo inatumika kwa wingi na Watanzania, Wachina walituunga mkono kwa kutusaidia kujenga kiwanda cha kuzalisha sukari kule Mahonda, Zanzibar. Pia katika jitihada za nchi yetu kuboresha sekta ya kilimo kwa kuihakikishia wakulima wanakuwa na vitendea kazi, Wachina walituunga mkono katika ujenzi wa kiwanda cha zana za kilimo cha Ufi. Vile vile katika jitihada za nchi yetu za kuboresha sekta ya afya kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha madawa yetu mwenyewe hapa ndani, ndugu zetu hao wa China walituunga mkono katika ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha madawa cha Keko na kiwanda cha kuzalisha chanjo kule Mabibo. Vile vile kwa zaidi ya miaka 60 tangu mwaka 61 hadi sasa, Wachina wamekuwa wakituletea timu ya madaktari wanaotoa huduma kwa Watanzania hususan katika maeneo ya vijijini Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, katika jitihada za nchi yetu kuhakikisha kwamba pamba inayozalishwa ndani ya nchi inapata soko la ndani na kuhakikisha kwamba tunazalisha nguo zetu wenyewe, ndugu zetu hawa walituunga mkono katika ujenzi wa kiwanda cha nguo cha Urafiki. Ndugu zangu, mifano ipo mingi zaidi. Niliyotaja hapa ni michache tu. Hapa sijazungumzia waliotujengea kiwanda cha sigareti kule Zanzibar, sijazungumzia mgodi wa makaa ya mawe Kiwira, uwanja wa michezo kule Zanzibar. Wametusaidia mambo mengi tena bila masharti yoyote, ili mradi tu kutujengea uwezo wa kujitegemea. Ndugu zangu, nchi yetu nayo kwa upande wake imelisaidia sana taifa la China katika masuala ya msingi yanayogusa maslahi yao ya moja kwa moja. Mojawapo ya mambo ambayo Tanzania ilifanya ni kuwezesha Jamhuri ya Watu wa China kutambulika kama mwanachama halali wa Umoja wa Mataifa kwa kupitisha azimio namba 2758 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika mkutano wa 1976 uliofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 71. Hii ni siku ya historia kwa China. Katika mkutano huo, ujumbe wa Tanzania uliokuwa unaongozwa na Balozi Dr. Salim Ahmed Salim sio tu ulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba azimio la Jamhuri ya Watu wa China kuwa mwanachama halali wa Umoja wa Mataifa linapita, bali pia walifanya kazi kubwa ya kupinga maazimio mengine yalikuwa hayataki Jamhuri ya Watu wa China itambuliwe. Mheshimiwa Salim alikuwa mstari wa mbele katika mijadala ile, akitoa hoja za kuitetea China kwa umahiri mkubwa sana. Rekodi zipo, wenye kuhitaji wanaweza wakaziona. Ndugu zangu, Tanzania ilifanya hivyo kutokana na msimamo wake wa kupigania haki na usawa na kupinga uonevu dhidi ya wanyonge. Tanzania iliona sio sawa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China yenye idadi kubwa ya watu kutowakilishwa katika baraza hilo, na badala yake serikali ya watu wachache tena iliyokuwa inaishi uhamishoni kule Taiwan ndio inakalia kiti cha China katika Umoja wa Mataifa. Kwa kweli, msimamo ambao Tanzania iliuchukua kulingana na siasa za wakati ule za dunia ulikuwa ni msimamo wa kijasiri sana, lakini wenye hatari kubwa kwa nchi yetu, kwa sababu nchi zilizokuwa zimesimama kidete kuipinga Jamhuri ya Watu wa China kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa zilikuwa ni nchi zenye nguvu kubwa ya kiuchumi na kijeshi, na zilikuwa na ushawishi mkubwa. Hivyo kitendo cha kupingana na nchi hizo ili kuitetea China ambayo kwa wakati ule, tofauti na China ya leo hii, hawakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi wala ushawishi mkubwa katika medani za kisiasa za kimataifa, kilikuwa ni kitendo cha ujasiri mkubwa ambacho ndugu zetu wa China kamwe hawatokisahau. Wanatambua waliokuwa marafiki zao katika dhiki ni akina nani kupitia kitendo kile. Hiyo ndio sababu, ndugu zangu, mwaka 2019 wakati wa kuadhimisha miaka 70 ya taifa lao, mzee wetu Balozi Dr. Salim Ahmed Salim alitunukiwa nishani ya juu ya urafiki ya taifa la China kwa kutambua mchango wa Tanzania katika kuwezesha China kuingia katika Umoja wa Mataifa. Ukiachilia mbali tukio hilo la kihistoria, Tanzania kupitia ushawishi wake barani Afrika, hususan chini ya uongozi wa baba wa taifa, iliweza kuzishawishi baadhi ya nchi za Afrika na nje ya Afrika kuunga mkono sera ya China moja ambayo ndio msingi mkuu wa sera ya mambo ya nje ya China. Aidha, Tanzania na China zimekuwa zikiungana mkono katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa kwenye masuala yenye maslahi kwa kila upande. Kwa ujumla, yapo mambo mengi mengi ambayo nchi zetu mbili zimesaidiana, lakini itoshe tu kutaja haya machache. Ndugu wanahabari, nimechukua muda kurejea historia hii ili vijana wa kizazi kipya na hata wa kizazi changu ambao hawakubahatika kuisoma historia hii wapate ufahamu wa msingi mzuri wa mahusiano ya mataifa yetu mawili uliojengwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Karume na upande wa China hayati Mzee Mao Zedong na hayati Mzee Chou Enlai kwa upande wa China. Msingi huu ndio unaifanya nchi yetu ipewe kipaumbele na taifa la China katika masuala ya msingi ya mahusiano. China inapofikiria Afrika, nchi ya kwanza inayopewa kipaumbele ni Tanzania. Imekuwa hivyo tangu miaka ya 60 hadi sasa. Ndio maana Rais Xi Jinping alipoingia madarakani mwaka 2013, nchi yake ya kwanza kuitembelea barani Afrika ilikuwa ni Tanzania. Na sera mpya ya mahusiano ya China na mataifa ya Afrika aliizindulia Tanzania. Na ni katika mwendelezo huo huo wa kuitambua na kuithamini Tanzania, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepewa heshima ya kuwa kiongozi wa kwanza kufanya ziara ya kitaifa nchini China mara tu baada ya kumalizika kwa mkutano wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China ambao pamoja na mambo mengine umetoa mwelekeo wa China katika miaka 5 ijayo na umechagua safu ya viongozi watakaoendesha taifa hili kwa miaka 5. Vile vile ziara hiyo itakuwa ya kwanza ya kitaifa kufanyika nchini China tangu China ifunge mipaka yake mwaka juzi 2019 ili kudhibiti Uviko 19. Lakini pia kufanyika kwa ziara hii katika kipindi hiki ni ushahidi wa kwamba China inatambua Kuongezeka kwa ushawishi wa Tanzania katika medani za kimataifa tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Hakuna ubishi kwamba hivi sasa Tanzania ina taswira nzuri kimataifa kutokana na kazi kubwa na nzuri anayoifanya rais wetu ya kuleta mageuzi ya kisiasa na kiuchumi. Kwa sasa nyota iko upande wetu, na China na dunia kwa ujumla inaitizama Tanzania kama nchi ya Afrika ya kutumainiwa na yenye mwelekeo. Ndugu wanahabari, ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatarajiwa kutoa fursa kwa Tanzania na China kubainisha maeneo mapya ya ushirikiano katika nyanja za siasa, diplomasia, uchumi, ulinzi na utamaduni. Maeneo hayo ni pamoja na ushirikiano katika sayansi na teknolojia, ushirikiano katika maendeleo ya miundombinu, ushirikiano katika kilimo, ushirikiano katika uwekezaji, biashara na masoko na kadhalika. Vile vile katika ziara hiyo nchi zetu mbili zinatarajia kusaini makubaliano, itifaki na mikataba ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Itoshe tu kusema ziara ya Mheshimiwa Rais ni ziara ya kihistoria inayotarajiwa kuimarisha zaidi mahusiano baina ya nchi zetu mbili na kufungua fursa mpya za ushirikiano kwa nchi zetu mbili na wananchi wake. Ni ziara itakayokuwa na matokeo yenye manufaa kwa kila upande, yani win-win outcome. Ndugu wanahabari, niruhusuni nimalizie kwa kuelezea kwa uchache manufaa ambayo nchi yetu imeyapata katika miaka ya karibuni kutokana na mahusiano yake na taifa la China. Nikianzia kwenye diplomasia ya uchumi, nchi yetu imeendelea kunufaika kwa kupata uwekezaji kutoka China. Hivi sasa China ni nchi ya kwanza inayoongoza kwa uwekezaji nchini. Na hapa napoongelea uwekezaji, sizungumzii wale wanaoitwa wawekezaji uchwara, bali nazungumzia wawekezaji makini. Hadi mwezi Oktoba, jumla ya miradi 1098 ya uwekezaji yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 9.6 ilikuwa imesajiliwa katika kituo chetu cha uwekezaji cha TIC. Na miradi 15 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 202.1 ilisajiliwa katika kituo chetu cha uwekezaji cha ZIPA. Miradi hiyo yote kwa ujumla wake imezalisha ajira 300,000. Kwa upande wa biashara, China imeendelea kuwa mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa biashara na Tanzania. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ujazo wa biashara kati ya China na Tanzania umekuwa ukiongezeka kwa asilimia 20. Mwaka jana 2021, ujazo wa biashara kati ya Tanzania na China ulifikia dola za Kimarekani bilioni 6.74. Na bidhaa ambazo tumeuza kwa wingi hapa China ni pamoja na bidhaa za kilimo kama vile ufuta, korosho, kahawa, maharage ya soya na muhogo mkavu. Na bidhaa za baharini ambazo tumeuza ni pamoja na samaki, kaa na kadhalika. Vile vile Tanzania imeuza kwa wingi bidhaa za madini. Ndugu zangu, matumaini yetu kutokana na fursa zinazokwenda kufunguka kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki ijayo, biashara kati ya nchi yetu na China itaongezeka, na kwa hakika mauzo ya bidhaa zetu za kilimo, uvuvi, mifugo na madini katika soko la China yataongezeka. Kwa upande wa misaada, nchi yetu imeendelea kuwa mojawapo ya nchi zinazonufaika zaidi na misaada ya China. Baadhi ya misaada iliyotolewa siku za karibuni ni pamoja na ujenzi wa maktaba ya kisasa kabisa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ujenzi wa miradi ya maji kule Unguja na Pemba, ujenzi wa hospitali ya kisasa ya Abdullah Mzee Pemba, ujenzi wa kituo cha tiba za moyo cha Jakaya Kikwete, ujenzi wa chuo cha ufundi mkoani Kagera ambacho kimekabidhiwa hivi karibuni kwa Mheshimiwa Rais mwezi Oktoba mwaka huu. Hii ni baadhi tu ya misaada ambayo imekwenda kugusa maisha ya wananchi wa kawaida moja kwa moja. Kama hujakutana na msaada wa China shuleni, umekutana nao hospitali au umekutana nao mahala pengine. Kwa upande wa elimu, katika miaka miwili iliyopita, jumla ya Watanzania 725 walipata fursa za mafunzo ya muda mrefu nchini China. Na kwa upande wa afya, China imeipatia Tanzania msaada mbalimbali, ikiwemo msaada wa chanjo dhidi ya Uviko 19, chanjo takriban milioni 1.6. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, hospitali za China na Tanzania zilizobobea katika tiba za mishipa na ubongo, moyo, saratani na magonjwa ya watoto zimeanzisha mahusiano yaliyowezesha wananchi kupata tiba za kibingwa, wataalamu wetu kupata mafunzo, wataalamu wetu kubadilishana uzoefu na wataalamu wenzao wa China, na hospitali zetu kupata vifaa tiba vilivyosaidia kuokoa maisha ya wananchi wengi. Kwa upande wa teknolojia za uzalishaji, Watanzania wengi wamenufaika na teknolojia mbalimbali za uzalishaji kutoka China. Takwimu tulizonazo ubalozini, katika kipindi cha miaka mitatu, Watanzania 1203 wameagiza mashine za aina mbalimbali za uzalishaji. Hiyo ndio sababu tuliona busara ya kuanzisha kipindi maalum cha elimu kwa umma kwa ajili ya kuwafungua macho Watanzania wenzetu kufahamu uwepo wa teknolojia mbalimbali, hususan zile za gharama nafuu ambazo Mtanzania wa kawaida anaweza kajipiga piga akazipata. Kipindi hicho kimeanza vizuri na mwitikio ni mkubwa sana. Kwa upande wa utalii, kama inavyofahamika, tangu la janga la Uviko 19 lianze mwishoni mwa mwaka 2019, shughuli za utalii wa nje ya nchi zilisimamishwa hapa China. Hadi sasa bado China haijaruhusu raia wake kutalii nje ya nchi. Lakini tuna matumaini kwamba mara watakapojiridhisha kwamba wapo tayari kufungua nchi, Tanzania itapata idadi kubwa ya watalii kutoka China. Nasema hivi kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanyika ya kuitangaza Tanzania katika kipindi hiki, ikiwa ni pamoja na filamu ya Tanzania Royal Tour iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kichina na kuonyeshwa katika vituo viwili vya televisheni za hapa China, pamoja na mitandao ya kijamii kadhaa ambayo ina wafuasi wengi ndani ya China. Nadhani ukiachilia huko nyumbani Tanzania, China ndio ilikuwa nchi ya pili ambapo filamu hiyo imeonyeshwa katika kituo cha televisheni. Hadi sasa takwimu zinaonyesha watu milioni 120 wametizama filamu hiyo. Vile vile, kwa kushirikiana na wadau wa utalii na benki ya NMB, hivi sasa tupo mbioni kuanzisha booking platform hapa China ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kutangaza packages za utalii za Tanzania katika soko la China. Hatua hii itawezesha watalii kutoka China kuweza kufanya reservations kwa urahisi kwa ajili ya kutembelea nchi yetu. Tunaamini mambo yakifunguka hapa China na shirika letu la ndege la Air Tanzania linavyofanya safari zake na linaongeza safari ya pili wiki hii na zitaongezeka, nadhani mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa na safari tatu. Tutapata idadi ya watalii 500,000 ifikapo mwaka 2025. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kusema mahusiano ya nchi yetu na China ni mazuri sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyaimarisha tangu aingie madarakani, na ziara atakayofanya wiki ijayo inakwenda kuyaimarisha zaidi na kufungua fursa mpya kwa wananchi. Rai yangu kwa wananchi, jiandaeni kuchangamkia fursa. Sina shaka kwamba kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais kila mtu atafaidika. Uwe mkulima, uwe mvuvi, uwe mfugaji, uwe mchimba madini mdogo au mkubwa, uwe mfanyabiashara, nyote kuna kitu mtakachopata kutokana na ziara hii. Kazi ya rais wetu ni kuzifungua hizo fursa, na sisi wananchi kazi yetu ni kujipanga na kuzichangamkia. Sisi ubalozini kazi yetu itakuwa ni kuwajulisha kwa uwazi fursa hizo ni zipi na mfanyeje kuzipata. Kwa pamoja tutaweza. Asanteni sana kunisikiliza na wasalimuni tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.